I want to take this opportunity to say pole sana kwa watu wa Igegania Gatundu ambao walipoteza mtoto wao ambaye alikufia mikononi mwa mzazi wake kama wanagojea madaktari wawapatie treatment. Igegania Hospital is not an excluded case. Kiambu County tumekuwa na cases nyingi sana za watoto, wa mama, wa baba, wazee, wakongwe kufa na wengine kupoteza maisha ya heshima, yani dignified life, kwa sababu ya neglect na ignorance ambayo iko kwa mahospitali zetu za Kiambu. Hapa nataka kuongea kinagaubaga. Gavana Wamatangi, hapana, hatuwezi kukuelekeza namna hiyo. Hatutakuruhusu upige siasa na maisha ya watu wa Kenya. Yale maneno ilifanyika pale Igegania Hospital is very disturbing. Ulisema ya kwamba huyo mtoto alikufa kwa sababu daktari ambaye alikuwa anafaa afanye kazi hiyo siku hakuripoti. Lakini nikisikiza sana ni kama huyu mtoto alikuwa amewekwa kwa laini, yani foleni, akigojea matibabu for many hours. Sasa hapa ndipo niko na wewe Dr. Wamatangi. Hata kama daktari mwenye alikuwa anafaa afanye kazi hakuripoti, for all those hours, you want to tell me your county government doesn't have an arrangement ya kumonita mahospitali ili kama daktari hajaripoti una replace, yani unatuma mwingine kwa haraka ahudumie wananchi? Governor Wamatangi, Igegania Hospital is just one an alarming case, lakini kuna cases nyingi sana za negligence kwa sababu wewe uliondokea kazi ya mahospitali, kazi yako umeipeleka katika mashinani. Nataka unisikize Gavana Wamatangi. Ukienda hospitali za Githunguri ambazo ziko katika kazi yako, I have said it in the past na nitarudia hapa. Kuna hospitali kule Githunguri hata gloves za kufanya kazi hakuna. I'm speaking about hospitals zenye ziko Githunguri, na kama unataka ushahidi iko. Nikiongea saa hii, kesho utatumana hizo hospitali ziwekwe madawa, alafu urekodi videos utume hapa. That is what you normally do. Ukisikia mwanasiasa ameteta hakuna dawa hospitali fulani, huwa unatuma dawa the next day at night, ndio asubuhi utumane uweke videos ya kudanganya. After 2 weeks hizo dawa zikiisha, tunarudi pale pale. Governor Wamatangi, life is sacred. Article 43 ya katiba ya Kenya inasema hivi: it is the right of every citizen to access affordable medication, and it is their right to be treated on emergency without asking questions kama wewe ni unaweka kura huko ama wewe uko na pesa. Right ya mwananchi iko enshrined in the Kenyan Constitution, Article 43 subsection 2. Governor Wamatangi, enough is enough. Hii maneno ya kucheza siasa na mahospitali zetu na health za watu wetu ukome, ufanye kazi. It is not our business to know whether doctors are on strike or not. Our business is to get to the hospital and find services and dawa. Your work, that is why we gave you votes, is to know who is on strike so that you can replace, fire them and replace, or else pay them well and take care of their issues. Stori za Abunuwasi, oh, ni huyu daktari, ni huyu daktari. We did not elect doctors. We elected you as our governor. Sasa jana ulienda Madaraka Day, kazi yako ni kusema oh, nimefanya hii, nimefanya hii. Kwa nini kwa ripoti yako hukusema watoto wangapi wamekufa katika mahospitali zangu ambazo mimi nimelemewa kuwatibu? Hukutuambia ni wamama wangapi wamezalia kwa floor, hakuna hata vitanda, na zile vitanda ziko wanalala watatu watatu, wanne wanne. Ukisema umefanya kazi, tuambie ni wamama wangapi umedhulumu katika mahospitali zako wakipata watoto. Tuambie ni watu wangapi wamekufia kwa mahospitali zako wakigojea kutibiwa na madaktari. Governor Wamatangi, stop it. Do your work. We elected you. We did not elect doctors. Don't tell us about doctors. It is your business to sort out the issues of doctors, healthcare workers, and give us services. Nĩ mũranjigua?